Wanamwambia fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivyo nyinyi mnabadilisha alladhi huwa adna, vitu duni kwa vitu vilivyokuwa bora, billadhi huwa khair, kwa vitu vilivyokuwa bora zaidi ambavyo ni manna wa salwa. Lakini walikosa subira. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, teremkeni katika miji huko, fa inna lakum ma sa'altum, hakika nyinyi mtapata hivyo ambavyo mlivyokuwa mmeviomba mtapata. Kilichojitokeza, wadhuribat alaihim dhilla, Mwenyezi Mungu akawapiga unyonge wana wa Israeli, walmaskana, na akawapiga umaskini wana wa Israeli, wabau bighadhabin min Allah, na wanastahiki ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale walikuwa wameyafanya. Walikosa subira. Kwa hiyo subira imekosekana, wana wa Israeli wakaingia katika unyonge. Kwa hiyo ili sisi tujenge Uislamu wetu, udugu wetu na tuondoe mifarakano, basi kitu cha kwanza kinatakikana kiwepo subira kwa viongozi wetu wa dini. Hilo ni jambo la kwanza. Mtaona mambo mingi humu, mtaona maajabu ya watu wenye papara katika dini namna walivyofanya ufisadi miaka ya nyuma. Mtawalinganisha na waliokuweko sasa hivi, mtapata jawabu sahihi, mtasema du, kumbe kutafuta elimu ni kitu muhimu mno. Hebu tuendeni kidogo kidogo mfahamu tunaelekea wapi. La kwanza ni subira. La pili, kuwa na kiongozi mwenye kutiiwa. Haya waliyajua na mapema waliokuwa sio Waislamu, ndugu zangu. Wamefanya wana kiongozi mmoja ana sauti dunia nzima, anaheshimika nchi zote za Kiislamu na zilizokuwa sio za Kiislamu, lakini Waislamu wameshindwa kuwa na kiongozi kama huyo. Akija papa hapa hata njia zitafungwa na atatoka mpaka Waislamu kwenda kumpokea airport. Inawezekana mpaka watoto skuli wakaambiwa hamna skuli, wakakaa njiani wanampigia makosi papa, sio kiongozi wa Waislamu. Lakini watu wamechungulia Uislamu natakana uwe vipi, wakaona ukiwa hivi Uislamu watu watanyooka. Sasa watu wakachukua mifano hiyo, sio Islam tuko kwenye farka tu basi, sio tuko kwenye farka tu basi, ndio kitu kilichokuwepo. Kwa hiyo jambo la pili, kuwa na kiongozi mwenye kutiiwa, ndio ile wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtini Mwenyezi Mungu na mtini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka miongoni mwenu nyinyi waliokuwa wametawalia mambo yenu nyinyi Waislamu, wenye kumkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ila pili. La tatu, ndugu zangu, ili tuweze kufanikiwa kutengeneza udugu katika Uislamu, kuweza kuondosha tofauti, jambo la tatu, kujua ni jambo gani ni wajibu na la msingi na lipi ni furuu, ni tawi, ni matawi. Ukilijua jambo hili ni la msingi, alhamdulillah, hili ni tawi tu, haliharibu kitu, basi utajua vya kuliondosha, utatumia hikma, utatumia busara. Leo kweli ndugu yangu wa Kiislamu, unasimama unagombana na watu au unagombana na watu wa msikitini kwa kitundu hichi hapa, unasema kitundu hichi hapa ni kibla. Huyu nani kakwambia kama hichi ni kibla? Ina maana kama hichi ni kibla, huyu imamu kaelekea kibla peke yake, huyu hapa hakuna hichi kitundu hichi hapa, yeye hakuelekea kibla. Kibla yetu sisi Waislamu ni Maka. Hili limetolewa hapa, huyu imamu asile nafasi tu, ili akisujudu huku uko peke yake, hili asile nafasi, akikaa hapa mstari wote utakufa. Wazee wana hikma, wazee wana busara. Wewe unakuja unaruka, hujui kipi cha msingi, hujui kipi cha wajibu, hujui kipi furuu, hujui lipi tawi. Watu wanagombana kwa kibla, msikiti una kibla, wanagombana, hawasemeshani, wanapigana, wanaumizana.
Mashehe wa huku hawasemi na mashehe wa huku kwa sababu ya dude hili hapa wanaliita kibla. Kibla ndugu zangu ni kibla kiko Maka na ndiko tunakoelekea, na huu msikiti umeelekea kibla. Ili ni shimo tutundu tulimewekwa ili imamu wetu apate kusujudu hapa vizuri. Tukimweka mstari huu hapa ataua nafasi hii hapa yote hii. Haya ndiyo matatizo yaliyokuwemo katika jamii, na kila mmoja mfasaha yeye, kila mmoja anajua yeye. Kwa mfano, nguzo za Kiislamu ni tano, nguzo za imani ni sita. Huu ndo msingi. Akiweza kufuata haya na kuyafanya haya kama sheria inavyotaka, huyu ni Muislamu, huyu ni Muislamu. Arkanul Islami khamsa, nguzo za Kiislamu ni tano, zote zile: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kakubali vizuri, hamtoi dosari Mtume, anafuata mafundisho yote, wa iqami sala wa itai zaka, mpaka mwisho, wa saumi Ramadhan wa hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Yote haya kayakubali, hapingi. Na kwenye nguzo za imani, arkanul imani sita, nguzo za imani ni sita: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Zote kazikubali, anaziamini vizuri na anatekeleza, hana mapungufu. Huyu anahesabika ni Muislamu. Kwa hiyo kuna mambo akifanya huyu anakuwa ni asi tu. Lakini tutaufikia vipi umoja ikiwa kama huyu kishaamini vitu kama hivi, jambo dogo tu moja kwa moja unamwita kafiri? Jambo dogo tukishaamini haya yote, misingi ile usulu dini, ile misingi ya dini kishaikumbatia, kishaiamini, matawi tu anateleza kwenye matawi, unamwita kafiri. Tena una msimamo huo, unashupaia, unatoa dalili, unatoa aya ya Qur'ani haswa kwa mtu asosoma, unaona kweli. Kwa hiyo Muislamu anamwita kafiri Muislamu mwenzake. Ndugu zangu, tutafika kwa hali hii. Misingi yote anayo na anaifanyia kazi. Lakini tukirudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunayejinasibisha naye huyo mtume hayuko hivyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, madhali mtu huyu amekamata vitu hivi, amevikumbatia vitu hivi kama vile unavyotaka Uislamu, basi bila shaka huyu ni Muislamu. Matendo mengine yenye kuteleza teleza atakayoyafanya, huyu anakuwa ni asi. Ndugu zangu, alipelekwa mtu Yemen, Ali ibn Abi Talib, katumwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufika kule akarudi na mali, twendeni pamoja. Akarudi na mali, dhahabu, kijidhahabu kidogo mno karudi nacho. Mtume akachukua dhahabu ile akaigawa baina arbaati, akaigawa baina ya watu wanne. Nimejaribu kuwatafuta wale watu waliogaiwa. Mmoja anaitwa Uyaina, kapewa kidogo tu. Al-Aqra ibn Habis akagaiwa na yeye huyu bwana. Zaidul Khail akagaiwa na yeye huyu bwana, na Alqamatu ibn Alatha na yeye akagaiwa huyu bwana, au wanasema wengine Amir ibn Tufaili, maana yake amejingikiwa huyu rawi katika watu wawili, akagaiwa vile vile. Basi faqala rajulun, akasema mtu mmoja, ndugu zangu, pale kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ittaqillaha. Anaambua Mtume na huyu mtu kijidhahabu. Amesimama bwana mmoja anamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Ni utomvu wa adabu wa hali ya juu aliyofanya bwana huyu. Ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Faqala, Mtume akasema, wailak, ole wako, Awalastu ahakka ahli al-ardhi an yattaqi Allah. Yani mtume Mwenyezi Mungu anamwambia amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambia mimi sio mwenye haki zaidi katika watu wa ardhi ayattaqi Allah, katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi yangu mimi? Mtume anamwambia yule bwana yule. Yule bwana alikuwa ni mnafiki, anaitwa Dhal Khuwaisira. Ukwenda kwenye matabu namkuta bwana huyu alikuwa ni mnafiki, na huyu ndo alikuja kuanza fitna mpaka kuuawa makhalifa kina Uthman ibn Affan na wengineo. Bwana huyu munafikun anamwambia Mtume ittaqillaha, kijidhahabu kilichokuwa kimetoka Yemen kimemtoa roho. Sikilizeni, unatakiwa ujue matawi, unatakiwa ujue asli, unatakiwa ujue msingi wa kitu. Khalid ibn al-Walid alikuweko pale baada huyo bwana kusema maneno yale, thumma walla ar-rajul, kisha yule bwana akaondoka pale huyo baada ya kusema maneno ya haya aliyosema utomvu wa adabu. Faqala Khalid ibn al-Walid, Khalid alikuweko pale akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala adhrib unukahu, hebu nipe ruhusa mie, si vyema huyu bwana nikamuondoa duniani, nikamuondoa shingo yake, nikamkata kichwa chake, nikampiga shingo yake, nikamuondoa duniani. Anakwambia wewe umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipe ruhusa ya Rasulullah niondoe kichwa chake. Faqala, sikiliza alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema maneno haya, la'allahu an yakuna yusalli. Khalid, la la'allahu an yakuna yusalli, usimkate kichwa, huenda huyu akawa anaswali. Huyu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha ya Rasulullah, mche Mwenyezi Mungu. Mtume anazuia, anasema huenda huyu akawa anaswali. Tendo la kuwa anaswali limemzuia huyu kufanywa nini? Kufyekwa na Khalid ibn al-Walid. Jamani, tunakwenda vizuri na mada. Tendo la kuswali limemzuia huyu kukatwa kichwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid akaona ta bado niendelee. Faqala Khalidun, Khalid akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kam min rajulin yakulu bilisanihi ma laysa fi qalbihi, ya Rasulullah, watu wangapi yakulu bilisanihi, wanasema kwa kutumia midomo yao, wanasema kutumia midomo yao, ma laysa fi qalbihi, hayamo katika nyoyo zao. Khalid anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kam min rajuli, anasema kuna watu wengi sana ambao huwa anasema kwa kutumia ndimi zao, ma laysa fi qalbi, yale wanayosema hayamo ndani ya mioyo yao, wanatumia ndimi tu basi. Na haya ndio waliokuwa wamejiri katika jamii tuliokuwa tunayo. Sasa sikiliza maneno ya dhahabu, sikiliza lulu inayotoka katika kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ichukue lulu hii ilinganishe na jamii yetu tunayokwenda leo, utapata jawabu, utajua kama kumbe kusoma muhimu kweli. Huyu ukasema kuna watu wengi ya Rasulullah wanasema kwa ndimi zao tu, lakini ndani ya mioyo yao hamna, ili apate ruhusa kumfyeka huyo ambaye alomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ittaqillaha. Mtume sasa anajibu, faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema maneno haya, inni, sikiliza bwana mkubwa, hakika mimi lam umar, mimi sijaamrishwa, mimi sijaamrishwa anakiba fi qulubi nasi, mimi sijaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupekua ndani ya nyoyo za watu. Mimi sikupewa maamrisho yayo nipekue ndani ya nyoyo za watu eti nimjue kama huyu si mkweli, huyu hapa mkweli. Sikupewa nafasi hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wallahu yatawalla sarairu, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutawala yaliyokuwemo ndani ya siri. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alichoamrishwa yeye ni hukumu zilizokuwa dhahiri tu basi, lakini aliyotawala ndani ya nyoyo ndani Hiyo nafasi ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo mimi naweza nikakuita kafiri kwa sababu umejenga kibla hichi hapa, halafu tunautaka udugu wa Uislamu. Naweza kukuita kafiri wewe, labda nimekukuta unauza pombe. Pombe sikaiamrisha Mwenyezi Mungu, wewe unauza, ati mimi naweza kukuita kafiri wewe? Sivyo Uislamu ulivyo hivyo, ndugu zangu katika imani. Tukitaka kujenga Uislamu vizuri, tufate misingi hii aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaambia mimi sikuamrishwa kabisa kupekua fi kulubi nasi, ndani ya nyoyo za watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutawalia zile nyoyo za watu. Wala ashuka butunahum, wala kuzipasua, kuyapasua matumbo yao nikapata kujua. Mimi sikupewa hiyo nafasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajibiwa Khalid ibn al-Walid. Anajibiwa nani? Khalid, baada ya kusema lugha ya kwamba ya Rasulullah, wanasema tu ndani ya mioyo yao watu, lakini ndani ya mioyo yao hamna kitu. Unamjuaje mtu ndani ya mioyo yake, baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unamjuaje mtu? Kwa hiyo tukitaka kujenga Uislamu tujaribu kutizama mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya mambo ya khitilafu, ndugu zangu, hata swahaba imetokezea kukhitilafiana. Wakati wa kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume kishakufa, maswahaba wamejingikiwa pale, hawana elimu, hawajui kabisa nini wafanye, wapi wamzike mtume sallallahu alayhi wasallam. Wote walikuwa pale hawajui wapi wamzike mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kulikuwa kuna sahaba mmoja anaitwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, akawaambia maswahaba wote waliokuwa wamejingikiwa pale nini cha kufanya kuhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia maneno haya, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia mtume peke yake, hadithi hii kaisikia yeye, anasema nimemsikia mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min nabiyin, hakuna nabii yoyote, yukbadu illa dufina tahta mazjaihi, anayefishwa au anafishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ile isipokuwa anazikwa pale alipofia, alladhi mata fihi, dufina tahta mazjaihi, anazikwa mtume pale panapo malalo yake, alladhi mata fihi, ambayo amefia. Abu Bakari anatoa hukumu hiyo wakati maswahaba tayari walikuwa washakhtilafiana kuhusu kumzika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako walisema hapana, huyo mtume tumzike Maka, kwa sababu Maka ndio mji wake, alladhi wulida biha, ambao amezaliwa hapo, tumzike hapo. Waqala akharuna, wengine wakasema hapana, asizikwe hapo, bal bimasjidihi, tazikwe katika msikiti wake wa Madina, azikwe hapo. Waqala al-akharuna, wakasema wengine hapana, bal bilbaqii, azikwe Baqii, kwenye viwanja vya Baqii walipozikwa maswahaba kina mama Khadija na wengine maswahaba tukufu watukufu waliozikwa hapo. Ukenda Maka hapo utakuta maswala kama hayo na Madina yake. Wanasema azikwe Baqii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-akharun, wakasema na wengine bal fi baiti al-Maqdis, azikwe Baiti al-Maqdis, Palestina apelekwe, ambapo huko ndio kwenye mazikio ya mitume, mitume imezikwa huko. Angalia alikhtilafiana maswahaba, khitilafu yao ya mwanzo inakuja kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anaiondoa Abu Bakar Siddiq, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema hakuna nabii yoyote anayefishwa na Allah subhanahu wa ta'ala illa dufina tahta madjaihi alladhi mata fihi, isokuwa anazikwa chini ya malalo yake, alladhi mata fihi, ambapo amekufia mtume huyo. Watu wanarudi wakaona sawa, hilo lishapita. Watu wakaendelea tena kufanya ikhtilafu pale, wakajingikiwa sasa kuhusu alichoacha mtume kurithiwa. Sasa alichoacha mtume sallallahu alaihi wasallam kurithiwa, hakuna mali hiyo. Lakini hivyo hivyo vikanzu, hicho kikanzu kilichokuwepo, vipi kuhusu kurithiwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakakhitilafiana tena.
Abu Bakar Siddiqi peke yake ndo alikuwa amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, anasema maneno haya, yakulu, anasema Mtume, inna ma'shara al-anbiya'i, sisi kongamano la mitume, mkusanyiko wa mitume, la nurathu, sisi haturithiwi, ma taraknahu sadaka, yale tunayoyaacha yanatolewa sadaka, mitume hawarithiwi. Anakata uzia wote Abu Bakari Siddiqi kwa zile khitilafu zilizojitokeza pale kwa masahaba. Ndio tukasema kujua jambo gani ni wajibu, tusivamie tu ikawa matawi tutagombana kwa matawi, yale ya wajibu ya msingi tukayaacha. Kwa hiyo ili kujenga umoja, kujenga udugu wa Uislamu na kuondoa hii mitofauti tofauti tulizokuwa tunazo, lazima tupite njia hizi, tupite njia hizi tulizokuwa tumezitaja.